Anayetaka kumsabih Mwenyezi Mungu, zimekuja njia zaidi ya 10 ya kumsabih Mwenyezi Mungu. Njia ya kwanza ni kusema subhanallah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, subhanallahi amma yasifun. Njia ya pili ni kusema subhana rabbi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Njia ya tatu ni kusema subhana rabbiyal azim, aliposema Mwenyezi Mungu fasabbih bismi rabbikal azim. Akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ij'aluha fi ruku'ikum, ileteni hili neno katika rukuu. Ndiyo maana tusema subhana rabbil azim. Njia ya nne kusema ni subhana rabbiyal a'la. Iliposhuka aya sabbih isma rabbikal a'la, akasema Rasul ij'aluha fi sujudikum, ndio maana tusema subhana rabbiyal a'la. Njia ya tano ni kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Na hili ndo neno Rasul alipokuwa akisema pindi alipoambiwa ya kwamba siku zako za kufa zimekaribia, akapewa alama nne, ukiona ujue ya kwamba siku zako zimefika na kazi yako ya kufanya duniani imefika. Allah subhanahu wa ta'ala akambainishia na kumwashiria kwamba kifo kimekaribia, akamwambia ukiona alama hizi nne jua ya kwamba siku zako zimeisha. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Unapoona nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja, wal fath, ukaona ya kwamba fathu Makka, Makka imeingia katika mikono yako. Alama ya tatu ukiona waraaita an-nas, ukaona watu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, waingia kwa makundi katika dini. Ilikuwa zamani yapita wiki, yapita mwezi, wapata mtu mmoja, lakini ghafla waona kwamba kabila nzima watu 20, watu 30 kwa mpigo mmoja wanakuja kuingia katika Uislamu. Hizi alama tatu ukiona, basi siku zako zimeisha. Sasa utakuwa ni mwenye kuleta tasbih, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, kuanzia siku hiyo iliposhuka aya hiyo, Ar-Rasul alipoona kwamba Allah amempatia nusra dhidi ya Quraish na dhidi ya Mayahudi waliokuwa Khaybar, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba Makka imeingia katika mikono yake, alipoona Ar-Rasul ya kwamba watu wanaanza kuingia katika dini kwa wingi, fasabbih bihamdi, akaanza kuleta tasbihi hii katika rukuu na sujud, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Ayuha almu'minun, katika aina nyingine ya kuleta tasbih ni mtu kuleta katika sujud subuh quddus rabbul malaikati waruh. Asema Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuleta tasbihi hii ndani ya swala, kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudi subuh quddus rabbul malaikati waruh. Ayuha almu'minun, katika sifa nyingine ya tasbih ni mtu kusema subhanaka wa bihamdik la ilaha illa anta. Asema Aisha radhiyallahu anha, usiku mmoja ar-Rasul alikuwa amelala kwangu, iftaqadtu an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhata layla, na hiyo usiku wangu ikiwa nimelala nikiangalia ar-Rasul hajalala karibu na mimi, fadhanantu annahu dhahaba ila ba'd nisa'i, nikasikia vibaya nikaona kwamba ar-Rasul ameenda kwa wake zake wengine na usiku ni wangu. Qalat fatahassastu thumma raja't, nikagusagusa kwa mkono kwa giza, nikamwona Mtume saa sallam, nikamgusa, kumbe yuwaswali kwa katika sujud. Fa idha huwa rakin au sajid yaqul subhanaka wa bihamdika la ilaha illa ant. Aina ya nane ya tasbih ni mtu kusema subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Auf ibn Malik radhiyallahu anhu, asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika swala usiku katika qiyamul layl, katika rukuu alikuwa akisema subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriyai wal azama. Hadith rawahu Abu Daud. Katika sifa nyingine ya kuleta tasbih ni mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmi 100 marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahr. Anayesema subhanallahi wa bihamdi Kwa siku yasema mara 100, basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake hata iwe ni nyingi kiasi ya mapofu yaliyomo katika bahari. Aina ya 10 ya kusema subhanallah ni mtu kuchanganyisha mbili kwa pamoja, kusema subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, kalimatan khafifatan ala al-lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila ar-rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Ayuha almu'minun, aina ya 11 mtu kuleta tasbih kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema siku moja tulikuwa tumeswali na mtu mmoja akasema katika swala yake, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baada ya kumaliza swala, ar-Rasul akasema, man alqa'il kalimati kadha wa kadha, ni nani aliyetamka maneno hayo ambaye alisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila? Qala ar-rajulu min alqawmi faqala ana ya rasul Allah. Akainuka mtu akasema mimi ndo niliyesema. Ar-Rasul akasema ajibtu laha, nimependezwa mno na kushangazwa mno na maneno haya mazuri, namna ulivyotamka na namna ilivyokuwa mazuri. Futihat lahu abwab as-samaa, Mwenyezi Mungu ameifungulia neno hiyo ipande mpaka katika mbingu, na Mwenyezi Mungu akaifungulia mbingu zote mpaka ikaenda chini ya arshi ya Allah. Subhanallahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Aina ya 12 ya kuleta subhanallah ni mtu kusema subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, kama ilivyokuja katika hadith katika Sunan Abi Daud, na hii ni katika dua al-istiftah al-mashhur. Unapofunga swala kabla hujasoma suratul Fatiha, badilisha siku moja, sema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Swala nyingine badilisha, sema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Swala nyingine badilisha, leta hii tasbihu na useme subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Aina ya 13 ya tasbih ni mtu kusema subhana al-malikul quddus, na hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza qiyamul layl na kuswali salatul witr. Baada ya kumaliza kuswali salatul witr alikuwa hasemi astaghfirullah kama ilivyokuwa kawaida ya swala zote, alikuwa akisema subhana al-malikul quddus, subhana al-malikul quddus, na mara ya tatu yonyanyua sauti akisema subhana al-malikul quddus rabbul malaikati waruh. Na leo siku utakapomaliza kuswali qiyamul layl, ushamaliza kuswali salatul witr, ukamuomba Mwenyezi Mungu katika dua yako witr, ukatoa salamu, sema namna alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, subhana al-malikul quddus, subhana al-malikul quddus. Na mara ya tatu nyanyua sauti useme kwa sauti ya juu, subhana al-malikul quddus rabbul malaikati waruh. Ayuha al-mu'min, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza mbinu ya kusema subhanallah aina ya 14 na ni ya mwisho, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu at-Tirmidhi fi jami'i wa sahahahu al-Albani, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man qala subhanallahi al-azim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna, anayesema subhanallahi wa bihamdihi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpandia mti wa mtende ndani ya janna. Na Mwenyezi Mungu anapokupandia mti wa mtende, bimaana utaingia janna na ule matunda hiyo mtende. Ibadallah, kando na kuleta tasbihi kwa wingi, tumeamrishwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hasatan siku hii ya Ijumaa. Na Allah ametuamrisha aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ili Boresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.